Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo siku hii Alhamisi. Kuna mengi tuliyokuandalia, tuanze na vidokezo. Kamati ya uhasibu bungeni yatoa ripoti inayopendekeza Anne Waiguru na Kipchumba Murkomen na wengine kuchunguzwa kufuatia sakata ya NYS. Umoja wa Mataifa yatoa ombi kwa wahisani kutoa michango kukabiliana na baa la njaa.
Are you entitled to carry on a firearm?
No, I was, until I left the police force.
Je, hawa ndio washukiwa wakuu wa udukuzi wa mitandao humu nchini? Tunakuletea makala maalum walaghai mitandaoni. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa yetu kuu hii leo ambapo kamati ya uhasibu bungeni PAC imetoa ripoti kuhusiana na kashfa ya NYS iliyowahusisha viongozi wa serikali. Ripoti hiyo imependekeza aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru asiruhusiwe kuwania wadhifa wowote katika afisi ya umma. Hii ni iwapo atapatikana na kesi ya kujibu kuhusiana na tuhuma za ufisadi zinazomwandama pamoja na matumizi mabaya ya afisi yake. Kulingana na ripoti ya kamati hiyo ya bunge, Waiguru alikiuka kifungu cha 6 cha katiba. Ripoti hiyo pia imeitaka tume ya EACC kufanya uchunguzi wake kwa maafisa wakuu wa NYS. Pia idara ya uchunguzi yani DCI na tume ya EACC imeombwa kumchunguza gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge. Naam, tuendelee na taarifa nyingine ambapo Umoja wa Mataifa umetoa ombi kwa wahisani katika mataifa tofauti na mashirika kutoa mchango kufikia kiwango cha shilingi bilioni 17 za Kenya kuweza kukabiliana na ukame unaokumba maeneo ya kaskazini mashariki haswa kwa jamii za kuhamahama. Ni kuambua na maelezo kamili.
Watafiti wanasema nusu ya kaunti 47 za Kenya zimeathirika na ukame, na sana kaunti za kaskazini mashariki. Ikiwa ni mwaka wa tatu sasa taifa la Kenya likikosa mvua ya kusitiri maisha ya jamii nyingi zinazotegemea kilimo. Jamii hizi zimeachwa taabani huku zikining'inia katika mikono ya wafadhili.
Inform Kenyans and inform
Umoja wa Kimataifa na washikadau wake kwa ushirikiano na serikali ya Kenya umeachwa bila jibu ila kutoa ombi kwa mataifa jirani na dunia nzima kutoa mchango wa dharura kumaliza janga hili la ukame angalau kwa kisehemu kilichosalia cha mwaka 2017. Wanasema taifa la Kenya linahitaji angalau bilioni 17.
came from. And remember, there's one of the worst droughts that have faced this country in the recent decades.
Serikali ilihitaji bilioni 21 kutatua tatizo hili la ukame kuanzia mwezi Novemba mwaka 2016 hadi mwezi Julai mwaka 2017.
The challenge was that in August and November last year, we were dealing with about 1.3 million people affected by the drought. That figure has gone to 2.7 million.
It is so difficult to know at the moment how many animals have died because most of the cattle are spread all over the place.
Bilioni hizi 17 zitatumika kati ya Wakenya milioni 2.6 wanaoangamizwa na baa la njaa katika kaunti za Turkana, Marsabit, Mandera, Tana River na kaunti zingine zilizoathirika.
We know that we don't have adequate enough food in those parts of our country, but no death has been reported because of lack of food.
Yanayowahangaisha Wakenya na hasa waathiriwa wa janga la ukame ni ukosefu usalama wa chakula, ukosefu wa maji, chipuko la magonjwa, magonjwa ya ukosefu wa lishe bora na kupoteza mifugo kutokana na njaa. Nicholas Mbua, KTN News, Nairobi.
Turejelee taarifa yetu kuu kuhusiana na mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya uhasibu bungeni PAC, ambayo pia imependekeza kuwa maseneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen achunguzwe dhidi ya tuhuma zinazomwandama kuhusiana na kashfa ya NYS. Mapema jioni hii aliweza kutoa hisia zake kuhusiana na mapendekezo hayo.
I have noticed that, first of all, our client, the Out of the Box Limited, whom we acted for, as the committee has found that In its own wisdom that there was an irregular payment related to a contract that they actually won. But I have also noticed in the report that they go ahead and say that the law firm of Sing'oei, Murkomen and Sigei Advocates were unable to provide general documents related to clients' account. They further went to make a recommendation which has no link between the report and the recommendation that actually says that the partners of Sing'oei, Murkomen and Sigei Advocates must be held culpable, and actually directed the Director of Public Prosecution to charge the partners of Sing'oei, Murkomen and Sigei Advocates, otherwise known as SMS Advocates, for aiding and abetting money laundering. Now, ladies and gentlemen, this is ridiculous. It actually shows the level of incompetence and ignorance and lack of knowledge in Parliament. It also shows it's either because there is a deliberate fading of ignorance or there is actually total incompetence in the committee. One would look at this chair and the vice chair, and on paper you would think that they went to school. But in substance, in their report and the committee itself, I am shocked that the institution of Parliament can come to a conclusion that does not make sense in law, in substance, and also in logic.
Kwingineko, siku mbili baada ya madaktari kurejea kazini, wapo baadhi ya Wakenya wanaoendelea kuishi na athari za mgomo huo uliodumu siku 100. Katika hospitali ya Kikuyu, jamaa mmoja kutoka kaunti ya Laikipia sasa ataishi bila mguu mmoja baada ya madaktari kuukata mguu mwingine uliojeruhiwa kwa risasi. Shadrack Miti ana maelezo kamili.
The strike is hereby called off.
Huku Wakenya wakisherehekea kurejea kazini kwa madaktari baada ya mgomo uliokuwa kwa siku 100. Stephen Lomelo mwenye umri wa miaka 30 hana lolote la kumfurahisha wala kumchangamsha. Akiwa kitandani mwake katika hospitali ya Kikuyu anakoendelea kupata nafuu baada ya kukatwa mguu wake. Stephen aliye baba ya watoto wawili, kwanza aliathiriwa kwa kupigwa risasi na wezi wa mifugo waliomvamia nyumbani kwake huko Laikipia tarehe 10 mwezi Novemba mwaka jana, hali iliyoisha mguu wake kukatwa.
Mahali nilikatiwa Nyahururu, madaktari wakastrike, ikabidi mimi nirudi nyumbani kwa sababu hakuna mahali pengine, pesa hata haikuwa ya kwenda hospitali ya private. Ilibidi nikarudishwa nyumbani, kawa naendanga dispensary huko, ka dispensary ya kanisa huko kwetu, nilikuwa naenda kusafishwa tu ndio ile kidonda isiharibike.
Ingawa aliletwa hospitalini humo siku ya Ijumaa wiki jana na wahisani walioiona taarifa kumuhusu ikipeperusha kupitia runinga ya KTN kwenye makala ya The Lead, Lomelo anasema mgomo wa madaktari ulichangia zaidi hali hii.
Kuna tu msamaria mwema huyu ambaye anajiita Joyce Kibiru akatupigia simu akatuambia tukuje hospitali, yeye atatushughulikia angalau atulipie hata kama ni deposit kuliko mguu ikae nyumbani uoze.
Kufikia sasa ametumia zaidi ya shilingi 150,000 na ingawa matibabu hayajakamilika. Aliletwa hospitalini humu baada ya operesheni aliyofanyiwa katika mojawapo ya hospitali huko Nyahururu kukumbwa na hitilafu.
Kama nilikuwanga na mbuzi tano, sasa hizo zote niliuza kwa sababu ya huduma ya hospitali.
Kwa sababu ya hii strike imechangia mambo mengi na naona ndio imeleta hii mashida yote, so ni vizuri kama kungekuwa na hiyo strike, najua ingekuwa sawa.
Ndizo athari zilizotokana na mgomo wa madaktari. Wapo waliofariki, wengine kama Stephen wakapata ulemavu baada ya kukatwa miguu, na wengine wakitumbukia mahangaiko mengi tu ya afya. Shadrack Miti, KTN Leo.
Sasa kwa taarifa ambayo inaendelea kuibua maswali kuhusu usalama katika kaunti ya Baringo, mtoto mwenye umri wa miaka 6 ni mmoja wa manusura wa uvamizi eneo la Mukutani huko Baringo. Na huku serikali ikijipiga kifua kuhusu ongezeko la maafisa wa polisi kwa idadi ya wananchi, uchungu wa Senteyo Kutea na wananchi wengine wa Baringo unaibua maswali kuhusu hawa polisi wanaostahili kuwalinda wako wapi?
Kilio cha Senteyo Kuteya mwenye umri wa miaka 6 ambaye hadi sasa hana ufahamu kuwa ni mmoja wa manusura katika shambulizi la jana alfajiri kijiji cha Mukutani, kaunti ya Baringo. Mjombaye tu ndiye aliweza kumtuliza, ila kwa ugumu, kwani hakujua la kumwambia kuwahusu mamaye na nduguze.
Mama yake aliweza kuaga pamoja na watoto wawili na mama yangu mdogo, wote waliweza kuaga.
Watu 9 waliuawa kwenye shambulizi la kulipiza kisasi na wezi wa mifugo. Msichana huyu aliponea chupuchupu.
Familia yetu waliweza kukimbilia kwa nyumba ya kanisa, ambapo baada ya kuingia pale saa 1 hiyo wezi wakaanza kuingia na kutupia jiwe kubwa kwa mlango mpaka ikaweza kufunguka. So wakaanza kufyatua marisasi kule ndani.
There is a child who is 1 month old. The mother was killed. She was breastfeeding. What are we going to explain to such a child when she grows up?
Madaktari wanasema Senteyo ametibiwa na hali yake imeimarika.
The baby was investigated, scanned, and was treated, and the baby is out of danger, is stable.
Lakini kilio cha wananchi Baringo bado kinasikika, ila kwa wanaostahili kuchukua hatua, kilio chao kimeangukia sikio la kufa.
Tungependa kuambia serikali ya kwamba tumeweza kuvumilia ya kutosha, kwa sababu haya mambo yaliweza kuanza mwaka wa 2005 na hadi wakati huu bado haijasimama.
Your Excellency the President, you are the commander-in-chief of this country. You have all what it takes. Please use all that is within you. Use your powers. Restore peace.
Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake kwa taifa alitaja kuongezwa kwa maafisa wa polisi kwa idadi ya wananchi. Hata hivyo, kwa wananchi wa Baringo sifa hiyo hawajaihisi hata kidogo. Mashirima Kapombe, KTN News. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Takriban shilingi bilioni 17 zimeibwa katika mashirika tofauti, benki na hata halmashauri mbalimbali katika taifa la Kenya kupitia mitindo ya kisasa ya ulaghai. Wadukuzi au ukipenda hackers wakionekana kuendesha mpango mzima wa ulaghai wa aina hii. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anatufichulia sura za washukiwa hao na taratibu wanazotumia kwenye makala maalum ya walaghai mitandaoni.
Wanasema mchumia juani hulia kivulini, lakini kivuli cha sasa kimejaa matapeli, wadukuzi na hata wezi wa mali ya Wakenya.
Sijaanza kuishi.
Ndio naanza kuishi.
Nikianza, sijaanza, najaribu kuishi.
Lakini wakati huu msemo ambao matapeli wanatumia ni fimbo iliyo mkononi ndiyo iuayo nyoka. Mamilioni ya fedha zimeibwa, zaidi ya shilingi bilioni 30 zikiibwa kutoka benki tofauti humu nchini.
At one point, he managed to build a virtual bank of a whole bank. Actually, he had two, you can imagine.
Maafisa wa polisi wakiutaja uhalifu huo kwa ukurasa mpya uliofunguliwa na wadukuzi waliobobea kwenye shughuli hiyo haramu ya udukuzi wa mitandao au hacking kwa kimombo. Meza ya uchunguzi ya KTN inawafichua wahusika wakuu na kueleza jinsi wanavyowatapeli wa Kenya kupitia udukuzi huo. Kundi hilo la wadukuzi linaongozwa na jamaa huyo aliyekuwa afisa wa polisi miaka 8 iliyopita. Kulingana na maafisa wa polisi, operesheni nzima inaendeshwa kutoka jengo hili la Haiba hapa Nairobi, ofisi yake ikiwa ndio stesheni maalum ya ukarabati huo.
Kujaribu kuishi.
Kujaribu kuishi.
Ndio.
Calvin Ogalo Otieno anatuhumiwa kuongoza operesheni nzima, operesheni ya kuzitapeli mabenki, kampuni na hata mashirika. Shirika ambalo limejipata kuzama katika mtego huo na kupoteza mamilioni ya fedha ni halmashauri ya utozaji ushuru nchini Kenya, KRA. Je, alifanikiwa vipi kuingia katika KRA?
A chain of people whom I've employed who are doing software development for me and who are doing customer care. Some are doing web development, and they are totaling to 12
Alihitaji usaidizi wa mfanyakazi wa KRA kuhakikisha operesheni hiyo iko sawa. Kutana naye Edward Kiprop Lagat, msimamizi katika sekta ya masuala ya teknolojia au kipenda IT ndani ya halmashauri ya KRA. Katika barua hii ya kutathmini kazi yake kutoka mwajiri wake tarehe 23 Februari mwaka huu kwa Edward Kiprop Langat, inamsifu kwa kazi nzuri aliyotekeleza tangu mwaka 2005 hadi 2006 na kumtaja kuwa ametimu na kuhitimu wajibu wake vizuri. Wasilojua ni mchezo wa karata unaochezwa ndani ya shirika hilo.
I might look young, but the brains are old.
The hardest part of now a hacker is how to jump into the banking infrastructure. How are they going to do it?
Katika mashine hii maalum ya KRA ilipatikana kompyuta hii ambayo haijulikani imekuwa hapa kwa muda gani. Kulingana na mtaalam wa masuala ya udukuzi, hii ndio iliweka virusi aina ya malware ambayo ilitumika kuwapa uwezo kuingia ndani ya KRA. Shughuli hii alipewa mfanyakazi huyu Ken Riaga kuhakikisha kuwa kompyuta hii imefichwa na kutoibua kope zozote.
They have to befriend one of the branch business manager, of course, through the social engineering aspect. So once they have befriended the branch manager, the business branch manager, what they'll do is, of course, they'll give them some flash disk to install what we call malware. Of course, it's a malicious program. And in this malicious program, in this scenario, they had two. One that would connect the banking, the local area network to the outside world to make them to jump over to the internet.
Kulingana na uchunguzi wa kitengo maalum cha maafisa wa polisi kutoka kwa afisi hii, Edward na Ogalo walifanikiwa kufuja mamilioni ya fedha. Na si hayo tu, waliingia kwa halmashauri ya usalama barabarani nchini NTSA na kufanya usajili wa magari bila kutoza ushuru. Ogalo alipata usaidizi wa wengine wawili, Albert Komen ambaye ni mtaalamu mwingine na mfanyakazi wa zamani wa KRA David Wambugu.
Huh? David Wambugu.
Sio KRA tu, fedha kadhaa zimepotea katika benki tofauti humu nchini.
At one point, he managed to build a virtual bank of a whole bank. Actually, he had two, you can imagine, with all banking operations. One in our neighboring country, Tanzania, and there was another bank in Lamu.
That transacts.
It transacts, it deposits, it pays workers, all that. Yeah.
Afisa mkuu wa polisi ameieleza meza uchunguzi ya KTN kuwa kundi hilo limehusika pakubwa pia katika kupotea kwa pesa katika mfumo wa kulipa pesa almaarufu IFMIS, mamilioni ya fedha za Wakenya zikipotea. Uchaguzi mkuu unapobisha hodi, sasa madai yameanza kuibuka ya udukuzi huo kupangwa katika mfumo mzima wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
People who have been accused of being capable of doing the hacking are actually associated by some of the political leaders coming from those formations.
Surviving on rumor is not going to save you. Duale, you together with Uhuru Kenyatta and Ruto, you got the machinery, if you want, to determine who is responsible for any hacking that is going on.
Haya yakijiri, upande wa pili Ogalo na wenzake waliendeleza operesheni yao, mara hii wakiujaribu mtandao wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Kupitia arafa hii walijaribu kuingia mtandaoni, lakini ilikuwa vigumu. Mwenzake anamjibu na kusema kuwa bado wako na MSF. MSF ni shirika lisilo la serikali ambalo hutoa usaidizi wa huduma za afya duniani. Huku washirika wakuu na wengine 16 wakikamatwa ndani ya nyumba zao. Kamera zetu zinaonyesha jinsi mfanyakazi mmoja wa KRA anakuza bangi katika njia ya aina yake ndani ya nyumba hii, huku maafisa wa polisi wakipata bunduki hii aina ya AK-47 ndani ya gari ya Ogalo. Bighairi ya yote hayo, swala kuu ni Ni kuhusu sheria za Kenya kuhusu udukuzi na utapeli mtandaoni. Ogalo kwa mfano ana kesi kadhaa mahakamani, kesi ambazo mtaalamu wetu anadokeza kuwa bado sheria nchini inayumbayumba.
Some of those sections were repealed. And that makes, again, it motivates the cyber criminals. So again, our lawyers, those people who make laws, they need, of course, to understand how the ICT infrastructure works, how people can steal data using the ICT infrastructure, and how dangerous that can be.
We would be able to even give them early warnings. Like we have no now, we don't have anything associated between us and the banks to be able to give them early warning on any impending attack. So only those institutions that we are collaborating with, we are able to do that. But we are moving forward in a collaborative framework. And I think once the cybercrime bill is published, we will be in a better position now.
Hadi kufikia sasa idara ya cybercrime hapa nchini inasema takriban shilingi bilioni 17 ziliibwa mwaka 2006, huku takriban shilingi milioni 130 zikipotea kutoka benki nne humu nchini. Huku kitengo maalum cha maafisa wa polisi kikionekana kupunguza makali ya wadukuzi hao. Swala hili la udukuzi bado limewacha Wakenya katika njia panda. Je, fedha na mali zetu ziko sawa? Hussein Mohamed, KTN News, makala maalum, walaghai mitandaoni.
Karibu tuingie uwanjani. Rais wa shirikisho la soka la Madagascar Ahmad Ahmad ametoa mikoba ya uongozi wa shirikisho la soka barani CAF baada ya kumshinda Issa Hayatou aliyekuwa katika hatamu wa uongozi wa soka barani kwa muda wa takriban miaka 29.
Issa Hayatou kutoka Cameroon amekuwa katika uongozi wa shirikisho la soka barani kwa zaidi ya miongo miwili. Wakati mmoja alikuwa kaimu rais wa shirikisho la soka duniani FIFA baada ya Joseph Sepp Blatter kung'atuka kutokana na kashfa za ufisadi zilizomtia kitanzi. Hata hivyo, huku wengine kama Blatter, aliyekuwa rais wa UEFA Michel Platini, Jerome Valcke na wengine wakichujwa kutoka uongozini na kizazi kipya kilichotaka mabadiliko, dalili zilikuwa tayari zinaonekana kwamba mwisho wa uongozi wa Hayatou ulikuwa unabisha hodi. Katika kikao cha marais wa mashirikisho waliokongamana jijini Addis Ababa nchini Uhabeshi ndio akapigwa na butwa. Ahmad Ahmad kutoka Madagascar anayefahamika kwa jina moja tu Ahmad alimpiku kura 34-20 na Hayatou hakuwa na budi la kutii amri. Ahmad ni rais wa saba wa shirikisho la soka barani kutoa hatamu za uongozi. Yamkini Hayatou aliyeondoa kutoka katika ukumbi walikokongamana na wenzake alisema hali si mbaya sana kama inavyodhaniwa. Ahmad ameahidi kufanyia CAF mabadiliko. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mwanzilishi wa timu ya raga ya Western Bulls Rajinda Pape Semli ana imani kuwa atanyakua wadhifa wa mwenyekiti katika uchaguzi ujao wa chama cha raga nchini endapo atashinda kwenye uchaguzi huo. Mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya Harlequins amesema kuwa ataboresha viwango vya mchezo huo humu nchini.
I've played rugby most of my life. Now has come the time for being in administration of the game. Rugby has given me a lot in my life. And I want to ensure that when I come in as chairman, I want to be a different face in Kenya Rugby Union. I want to represent the needs of every level, starting from nationwide, going into the championship, universities, and of course, the Kenya Cup teams. And ultimately, the goal is that to make sure that our national teams shine. I have leadership qualities that I can positively apply to the board, ask the difficult questions that need to be asked to have better governance at all levels. Somebody who has played the game, somebody who has founded a club, who
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kututazama taarifa za KTN leo siku hii ya Alhamisi. Tukutane kesho mwendo wa saa 10 kwenye mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila.
Hivi punde kwenye KTN News tunakuletea Kinyang'anyiro 2017. Usiku mwema.